Ibara ya 35. Haki ya kutokuwa mtumwa. Ibara ndogo ya kwanza. Kila mtu ana haki ya kutotendewa au kutotumikishwa kama mtumwa, kutofanyishwa kazi za kulazimisha au kutweza, na kwa msingi huo ni marufuku kwa mtu a. Kufanywa au kutendewa kama mtumwa na b. Kusafirishwa kwa nia ya kufanywa mtumwa kibiashara au kwa faida ya mtu mwingine. Ibara ndogo ya pili. Biashara haramu ya kusafirisha na kuuza binadamu ni marufuku katika Jamhuri ya Muungano. Ibara ya 36. Uhuru wa mtu binafsi. Ibara ndogo ya kwanza. Kila mtu ana haki ya kuwa huru na kuishi akiwa mtu huru. Ibara ndogo ya pili. Kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini, kuhamishwa kwa nguvu au kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo, isipokuwa tu katika a. Hali na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria, au b. Kutekeleza hukumu, amri au adhabu iliyotolewa na mahakama kutokana na shauri au kutiwa hatiani kwa kosa la jinai. Ibara ya 37. Haki ya faragha na usalama wa mtu. Ibara ndogo ya kwanza. Kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafsi yake, maisha yake binafsi na familia yake na unyumba wake, na pia heshima na hifadhi ya maskani yake na mawasiliano yake ya binafsi. Ibara ndogo ya pili. Kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kwa mujibu wa ibara hii, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa sheria kuhusu hali, namna na kiasi ambacho haki ya mtu ya faragha na ya usalama wa nafsi yake, mali na maskani yake yanaweza kuingiliwa bila kuathiri masharti ya ibara hii.